Qualification is possible. What are the plans?
Habari za asubuhi. Well, tomorrow is our sixth round in the group stage. In a group stage very tight, very difficult, high teams, all Ahly, FAR Rabat, Kabylie, champions, African champions. So we knew since the beginning that group will be very, very difficult, but very difficult for everybody. So in the moment for the sixth journey, before we know Ahly is qualified. At the moment they don't know if in the first or second. For sure, I wish they finish in first. It's the final. For sure, they have chance to beat Ahly, FAR Rabat, and Kabylie has no chance to qualify. So the second slot will be between us and FAR Rabat. We need to focus in our performance. We need to focus and give our best efforts to beat Kabylie. Will be not easy because at the moment they have no press, no pressure for that match. So they are a powerful team, but without pressure. So now it's up to us. It's up to be focused in our plan. I think the players know very well now our ideas. It's a question to be capable, facing a very powerful team and do our part. In the end, I believe will be also a match between Ahly and FAR, very tight for sure. But Ahly for sure wants to finish in first in the group. And I believe we have our chances to qualify. So let's focus in our performance, and in the end, we do the balance.
Thank you, Coach. Mohamed Hussein, as a players, what do you have to say?
Habari za asubuhi. Kwanza tunashukuru maandalizi yetu tumeyafanya vizuri sana tokea tumefika hapa Zanzibar, kwa sababu tunatambua umuhimu wa mchezo na ukubwa wa mchezo. Tokea mwanzo wa safari yetu tumekuwa na mwenendo mzuri, lakini hatima ya tokea mwanzo inatamatika kesho. Kwa hiyo tupo katika nafasi ambayo tunatakiwa tupate matokeo ili tuweze kusonga mbele kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na tumefuata maelekezo ya walimu wetu, lakini leo tuna session ya mwisho ambayo itatupa picha halisi kuelekea katika mapambano ya kesho.
Okay, questions. We are starting with Coach.
JSK is a really good team. It's a really good team. It's powerful. They invest a lot this season to come back for historic moments from the club, for the club. And we know their strengths and their weakness also. So they are coming without pressure, because they are out, but they won't. And if you they arrived yesterday by a direct flight, even they know that no chance to proceed. So show us the powerful of the club. But we need to focus, first of all, on us, in our performance. And all the matches till now, the fifth matches we made till now, we create in all of them chances to win, in all matches. In Kabylie, in Tizi Ouzou, we create a very good attempt with 0-0 to do the first one. The match finish 0-0.
With Ahly, the best chances in the first half, what was for us. We have chances to leading that match. Unfortunately, we concede ending the first half a goal in the only finish from Ahly in the first half, in the last play of the first half. Even with FAR Rabat, 3 minutes before we conceded the goal, we have the big chances of the match to win that match. And even after we concede the goal, we create the chance to equalize. So in all the matches, we show that we are capable facing powerful teams, and we are capable. So I'm very proud about our boys, about the club, the structure, because show ambition. He wants to face the big clubs in Africa face by face. Yes, we know we are not exactly the same degree, but I think everybody in the club has that courage to face the opponents and try to beat that strong opponents. So tomorrow for us is an opportunity, and we are facing like that. Yes, it will be difficult, we know, but it's our opportunity. So all the strength focus on that. We need to be focused, to be concentrate in all details. And I believe the squad will be ready. And as I said, in the end, we do all the counts and we'll do the balance in the group. And inshallah, we have the points enough to proceed.
Another question to the coach.
Kama mchezaji, lakini na nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha wenzangu. Kama wachezaji tumejiandaa vizuri sana na tunatambua ukubwa wa mchezo wa kesho na umuhimu wake, kwa sababu ni aina ya mchezo ambao utaamua hatima yetu ya kuendelea katika hatua inayofuata, kwa maana kwamba robo finali. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tupo tayari kuendelea kupokea maelekezo ya walimu wetu kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunafanya vizuri, na ukizingatia kwamba tupo nyumbani, kwa hiyo tupo katika ardhi ambayo naweza kusema tuna support kubwa sana ya fans wetu, ya Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni wakati wa sisi sasa kuonesha kitu ambacho tunacho, kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu muhimu na tunaweza kusonga mbele katika hatua inayofuata.
Another question.
Kwanza aina ya mchezo ambao tunakutana nao tayari ni hamasa tosha kwetu sisi. Nadhani hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaweza kutuhamasisha kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunatambua ukubwa wa mchezo na tunatambua umuhimu wake. Ni aina ya mchezo ambao tukipata matokeo ambayo sisi tunahitaji tunasonga mbele, na kikubwa tunachoshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tupo katika mchezo muhimu, lakini pia tupo katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo ni aina ya mchezo ambao kiukweli naweza kusema Mwenyezi Mungu ametupendelea sana. Tunaenda kukutana na mchezo mgumu, lakini tupo nyumbani, tuna support kubwa sana kutoka kwa wapenzi wetu, na nikuhakikishie tu kwamba maandalizi ambayo tumeyafanya na session ya mwisho ambayo tutafanya leo kutoka kwa walimu wetu, tutapokea yale maelekezo na kesho tutafanya kitu cha tofauti ambacho naamini Watanzania na Wanayanga wote watajivunia. Kwanza mchezo wa kesho ni una vitu vingi sana. Kwanza unahitaji nidhamu, kwa sababu hatuhitaji kupoteza kwa goli aina yoyote. Kwa hiyo cha pili tunahitaji tupate matokeo. Kwa hiyo vitu vyote viwili nasema vitatakiwa vitumike kesho, kwa maana kwamba lazima tuhakikishe tunashambulia, lakini lazima tuhakikishe kwamba tunazuia. Kwa hiyo kwa jumla tu nikutoa wasiwasi kwamba maandalizi ambayo tumeyafanya ni mazuri sana, na niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri kupata matokeo mazuri mchezo wa kesho.
Zimbwe, una uzoefu mkubwa sana wa mechi.
Wait, wait, wait. Give him the mic.
Zimbwe, una uzoefu mkubwa sana kwenye mechi za kimataifa. Unapokuwa na mechi kubwa kama hii, unakuwa na pressure kiasi gani?
Na namna gani ambavyo utakabiliana na pressure hususan kwenye mechi ambayo inahitaji matokeo na si tu matokeo, matokeo ya magoli mengi?
Mchezo wa kesho ni aina ya mechi ambazo mi binafsi nazipenda sana kwa sababu ni mechi ambazo zinakutambulisha kwamba wewe ni nani, ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo kwa upande wangu nimefanya maandalizi mazuri, lakini nitashirikiana na wachezaji wenzangu kuhakikisha kwamba kile ambacho wanayanga, kile ambacho Watanzania, kile ambacho benchi letu la ufundi wanakitarajia kutoka kwetu tunakifanya kwa 100% na tunahakikisha kwamba timu ya wananchi inaweza kusonga katika hatua inayofuata.
Okay, 30 seconds for the photographers to take pictures.